Karibuni kituo cha mafunzo Longido. Kwa jina naitwa Mwalimu Coleman Henry. Mimi nafanya kazi kituo cha mafunzo hapa. Naratibu masuala ya elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi, lakini pia naratibu wanafunzi wanaojiunga na masomo ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kwa ujumla hapa kituo cha mafunzo Longido tuna branch ndogo ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Tumeanza hivyo hivyo kwa uchanga, lakini siku zinavyoenda tunajiimarisha kila siku. Labda kwa ufupi tu niseme kwamba kwa upande wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tunatoa certificate za kozi mbalimbali, tunatoa diploma kozi mbalimbali, tunatoa degree kozi mbalimbali, tunatoa degree ya pili au tunasema masters au tunasema shahada ya uzamili na kuendelea. Labda kwa ufupi sana kwa mfano kwa habari ya certificate tukiangalia labda kwa mfano Faculty of Science, Technology and Environmental Studies, hapa utakuta kwamba tunaanza chini kabisa, tunaanza kutoa certificate in youth work, certificate in library information, hapa kuna certificate in distance education na kuendelea. Tuna diploma pia, kwa mfano hapa tuna diploma in primary teacher education DPTE, na watu wengi sana kutoka shule zetu zinazotuzunguka wengi sana wanasoma diploma, wanajiendeleza ili waweze kupata elimu ya diploma kwa wale ambao hawajabahatika kuwa nazo. Hapa tuna certificate in library and information studies, certificate in youth work, certificate in security management and conflict resolution na kuendelea. Nilikuwa nimezungumzia kwa habari ya diploma, ndio kama nilivyosema kwamba kuna diploma in primary teacher education, diploma in Commonwealth Youth Program, na nikawa nimesema kwamba kwa Longido zina watu wengi sana hapa. Kwa upande wa wanaotaka kusoma degree, yani una diploma yako na diploma yako ya GPA ya 3 point GPA ya 3.1 na kuendelea, au GPA ya 3 kamili, unaruhusiwa kuja kuomba sasa kusoma degree ya kwanza. Sasa hapa kuna faculty mbalimbali. Kwa mfano hapa labda tu niseme tu kwa haraka haraka, degree program Faculty of Arts and Social Sciences. Hapa kuna tourism studies, kuna sociology, kuna mass communication, kuna economics, kuna Swahili. Zote hizo zinapatikana hapa ndani ya jengo letu la kituo cha mafunzo Longido. Upande wa Faculty of Business Management kuna BBA Finance, BBA Marketing, BBA Human Resources Management na kuendelea. Faculty ya Technology ya Faculty of Science, Technology and Environmental Studies, hapa kuna data management, environmental studies, environmental energy resources. Yani kuna kozi nyingi ndani ya Faculty of Science, Technology and Environmental Studies. Faculty of Law ni hivyo hivyo, kuna Bachelor of Laws na kuendelea. Bachelor of Education hii na watu wengi sana kwa upande wa Longido. Hapa kuna BA with Education, BA Education, Special Education, Education Teacher Educator, inaitwa BDTE. Kuna BA Bachelor of Education in Adult Distance Learning, Bachelor of Education in Bachelor in Education in Educational Policy and Management. Kwa hiyo ziko nyingi kwa wale watu wanataka kusoma degree zao, itategemea tu na wewe umesoma nini. Kwa hiyo kama una sifa basi unaweza ukaja ukachagua faculty ambayo inaendana na kile kitu ambacho umekisomea, basi ukatafuta degree yake ukajisomea ndani ya kituo chetu, na unasoma polepole taratibu tu, na ada yake unalipa kidogo kidogo mpaka baada ya miaka mitatu minne unakuta umemaliza. Kwa upande wa masters ni hivyo hivyo. Labda kwa ufupi sana hapa kuna, labda niseme tu hapa kwa Faculty of Education hapa tuna Masters of Education in Administration, Planning and Policy Studies. Hii na watu wengi sana hapa kwa Longido. Kwa hiyo na sio hiyo tu, hapa kwa upande wa masters hapa kuna Faculty of, kama nilivyosema, kuna Faculty of Education, hapo kuna Faculty of Arts and Social Sciences, kuna Faculty of Laws, kuna Faculty of Business Management, kuna Faculty of Science and Technology, Environmental. Kwa hiyo ukija sasa hapa tutakuonyesha Kama unataka kusoma shahada ya uzamili, unataka kusoma nini na una background ya nini huko nyuma, basi tutakupeleka kwenye faculty ambayo ni sahihi, na unaweza kusoma shahada yako ya pili au tunasema shahada ya uzamili kwa Kiswahili fasaha. Kwa hiyo karibuni sana wananchi wa Longido wanaozunguka wilaya ya Longido, wanaotoka Longido Center, wanaotoka pembezoni na Manga, Ngarenebo, Tingatinga, mji ya kituo cha mafunzo Longido. Kuna vitu vingi vingi vingi, usisubiri kuhadithiwa. Njoo ujionee. Kama unataka kuboresha elimu yako, unataka kuwa mtendaji mzuri zaidi katika hizi shughuli za serikali na hata kwa maisha ya kawaida, basi njoo kituo cha mafunzo Longido ujionee kazi tunazozifanya. Karibuni sana.